What exactly is your plan?
Naweza nikasema ya kwamba Mission Impossible Final Reckoning ndo best Mission Impossible kati ya zote ambazo nimewahi kuziangalia. Karibu sana, mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Karibu nikwambie kuhusiana na Mission Impossible Final Reckoning. Lakini kabla sijakupa Final Reckoning, lazima nikurudishe kwanza katika Dead Reckoning kidogo ili upate mwanga uweze kuelewa. Wakati unaangalia Dead Reckoning pale inaonyesha mwanzo kabisa kuna submarine moja ambayo inazama, na sababu ya kuzama ni kwamba wakati wanaendesha ile submarine waliona katika rada zao kwamba kuna chombo kingine kinahitaji kuwaataki, lakini wao walipotoa zile missiles wakagundua kwamba hapakuwa na kitu chochote. Baadaye ile miso yao ambayo wametoa wao wenyewe ikarudi na ikawaataki, ikaanguka. Kila mtu aliyokuwa katika ile submarine alifariki pale. Sasa ile ni submarine ambayo inajulikana kwa jina la K559 Sevastopol, ambayo wakati inazama kuna kitu ambacho kilianza pale kwamba kuna watu ambao waliingia katika chumba maalum kama device fulani hivi, wakafungia kitu kinaitwa podcover, ambayo podcover ilifungwa na funguo maalum. Hiyo funguo, kuna funguo mbili lazima uwe nazo, uziattach na kwa funguo moja ndio unaenda kufungua pale kama unahitaji kutoa hiyo podcover. Nitakwambia hiyo podcover ni nini. Kwa hiyo baada ya kuwa ile submarine imezama, kila mtu alifariki mule ndani, na wale watu ambao walikabidhiwa zile funguo wakawa wamerudi juu wameganda kwenye barafu. Baadaye kuna watu wakaja wakaokoa funguo moja ikawa imepatikana. Kwa hiyo Mission Impossible Dead Reckoning wakawa wanahangaika kupata funguo ya pili, which wakati naisha Mission Impossible Dead Reckoning, Ethan Hunt na timu yake walifanikiwa kuipata ile funguo, lakini walikuwa hawajui ile funguo inafungua sehemu gani. Kuna mtu mmoja anaitwa Paris, ni mdada, ndo alimwambia pale Ethan Hunt kwamba hiyo inaenda kufungua Sevastopol ambayo ni submarine. Japo kuna watu ambao walikuwa wanafahamu ile funguo inafungua kitu gani. Mtu kama Director Security of Defense alikuwa anafahamu, Gabriel ambaye anafanya kazi na The Entity pia alikuwa anafahamu ile funguo inafungua kitu gani. Na inaisha Dead Reckoning kwamba Ethan Hunt yeye ndo mtu ambaye ana ile funguo. Sasa Gabriel anaitaka ile funguo kwa sababu ya kucontrol the entity, lakini wengine pia wanataka ile funguo ili waweze kucontrol the entity. Ethan Hunt peke yake ni mtu ambaye anataka funguo kwa ajili ya kuidestroy the entity. Sasa the entity ni kitu gani? Naomba unisikize kwa makini sana. Hii ni AI. AI ambayo yenyewe inavyofanya kazi, inafanya kazi kwa kujitegemea. Unajua AI yoyote ile inafanya kazi kwa kuendeshwa. Mimi natengeneza AI yangu, nyinyi mnapata habari, mnaitumia. Kwa mimi nina uwezo wa kuizima ile AI, na uwezo wa kufanya chochote. Lakini the entity ni AI ambayo ilikuwa na nguvu kubwa sana, imehaki kila system ya dunia, inaweza kapita sehemu yoyote ile. Ni AI ambayo ilikuwa inafanya kazi kama Mungu, yani inajicontrol, inajua mambo yajayo, inapita kila sehemu. Ethan Hunt yeye peke yake ni mtu ambaye alikuwa anataka kuidestroy the entity kwa sababu anajua ikitokea mtu amefanikiwa kuicontrol ile, ni mtu ambaye atakuwa na nguvu kiasi gani katika hii dunia. Inaanza Mission Impossible Final Reckoning ikionyesha Grace pamoja na Ethan wanakamatwa na Gabriel. Baada ya pale, wakati wanaendelea, bahati mbaya wakafanikiwa kukimbia. Gabriel alichofanya ni kutoka akaenda mpaka alipo Luther, aenda pale akamuua na kumuua, akachukua kuna kitu ambacho Luther alitengeneza. Sasa kile ambacho alitengeneza Luther ni kitu gani? Ile inaitwa Magnum Opus ambayo ni poison pill. Naomba unisikilize. Walikuja wakagundua ya kwamba kitu ambacho kimefungiwa mule katika ile submarine kipindi inazama, kipindi kile, ile podcover yenyewe ina contain original source code za the entity. Yani ukizipata hizo source code ambazo ni original kabisa, unao uwezo wa kuicontrol ile the entity. Ukichukua ile poison pill ukiattach katika ile podcover, ile the entity mule ndani itajihisi kama vile imepewa ruhusa ya kutoka. Kwa hiyo itatoka, ikitoka itaingia sehemu ambayo inataka kuingia. Kwa hiyo unaweza ukaicontrol ama ukaicapture. Gabriel akaenda akaichukua ile poison pill kwa sababu yeye alikuwa anatumia ile the entity, ikawa inamuonyesha kitu gani ambacho kinafanyika. Kumbuka the entity inajua kila kitu. Lakini kabla hajaondoka, kumbuka Ethan Hunt alipata nafasi ya kuona ile device ambayo Gabriel huitumia kwa ajili ya kuongea na hiyo the entity. Akaingia pale, baada ya kuingia akafungiwa, the entity akaongea nayo kwa mara ya kwanza, ikamwambia nataka unipeleke sehemu. Sehemu yenyewe inaitwa the Doomsday Vault ambayo ipo South Africa, inaitwa Kongoyoa. Hii ni vault ambayo ipo kubwa sana, ambayo inatumia shield ya electronic. Ukiingia humo ndani hakuna data ambazo Zinaingia wala zinatoka ukiwa ndani ya hizo vault. Na kitu gani ambacho kilikuwa kinataka ile The Entity? The Entity ilikuwa na lengo moja tu, ilikuwa inatafuta sehemu ya kujificha, kwa sababu ile si AI, si mfumo. Kwa hiyo inatafuta vault ama storage ambayo tena itakaa, na lengo lake yeye ni ku launch missiles za nuclear zote duniani, sijui Russia, China, Marekani, anazi attack zile system alafu anaachia zile missiles zote. Kwa hiyo dunia ni kama vile inaenda inasambaratika. Yeye anaweza akajificha pale Kongoyoa kwa zaidi ya miaka 1000, na baada ya pale hao watu ambao watakuwa wameanza sasa kuishi, ambao watanusurika, basi wataanza maisha, lakini yeye atakuwa ni kama god fulani hivi, mungu fulani ambaye yupo amesambaratisha dunia. Kwa hiyo alikuwa anataka kutawala zaidi. Huku Gabriel yeye anachotaka ni kuicontrol ile The Entity. Ethan yeye anataka kuidestroy. Sasa alichogundua ni kwamba lazima afike katika ile Sevastopol ambayo imezama. Ethan anafikaje? Lazima apate msaada kutoka serikalini. Of course, kumbuka rais alimuita mwanzo kabisa, wakakutana pale na rais. Rais bahati nzuri akampa hiyo nafasi ya kwenda mpaka katika hiyo submarine, akaenda akazama, akafanikiwa kuipata ile Podkova. Ikawa sasa ni issue moja, lazima apate ile poison pill ambayo alitengeneza Luther. Na wanaipataje? Anayo Gabriel, kumbuka aliichukua kwa Luther na akamuua kule kwa kumtengenezea bomu. Ikabidi sasa waende mpaka kule Kongoyoa ambapo walijua tu lazima Gabriel na yeye atakuwa yuko pale, na walikuwa na plani moja, wamkabidhi ile Podkova yule Gabriel. Gabriel lazima ata-attach na ile poison pill akijua kwamba ndo atakuwa ameipata the entity. Kumbe Luther kuna kitu alitengeneza kinaitwa 5D optical data drive. Hii nitakuja kukupa habari yake nyingine kabisa. Ni drive ambayo ipo katika mfumo fulani ambayo ina uwezo wa kuhifadhi data terabyte 360 na zikakaa humo kwa zaidi ya miaka 1000. Kumbuka the entity ni AI kubwa, kwa hiyo data zake ni kubwa sana, lazima upate kitu kama hicho ili kama unahitaji kuicapture. Lakini kitu ambacho waligundua ni kwamba kinatakiwa kiwe ni kitendo cha haraka sana, kwa sababu pale ambapo utaunganisha Podkova na ile poison pill, ukiunganisha tu yule the entity mule ndani, kwa sababu ile ni original source code yake, atajua amepewa nafasi ya kutoka, kwa sababu ile poison pill ina act kama sumu ndani ya ile system, atajua amepewa nafasi ya kutoka. Anachofanya ni kutoka kwenda katika ile vault. Sasa wao wanatumia ile 3D optical data drive kwa ajili ya kuweza kuikamata, lakini kinatakiwa kiwe ni kitendo cha haraka sana, yaani kitendo cha yule the entity akiingia tu basi wao wawahi kutoa, lakini kiwe ni kitendo cha haraka sana, ni kama millisecond 100 tu kwa haraka, kitendo kama cha kukonyeza hivi, the blink of an eye, kwa sababu kama utawahi kutoa kwa haraka ile drive, basi hutoifanikiwa kuikamata the entity. Lakini pia ikiingia na ukichelewa kutoa, atakuwa ameingia katika ile drive, lakini tayari atakuwa amepata access ya kulaunch zile nuclear missiles katika nchi nyingine, kwa sababu the entity haiwezi ikalaunch zile missiles mpaka apate nafasi ya kujificha, kwa sababu ikitokea hajaingia katika vault na akaachia zile missiles, na maana yenyewe pia itasambaratika. Kwa hiyo anatafuta sehemu ya kujificha, alafu ndo aachie zile missiles. Kwa hiyo kinatakiwa kiwe ni kitendo cha haraka sana, blink of an eye, yani kitendo kama cha kukonyeza vile. Anatakiwa akishaingia tu katika drive pale pa unatoa. Ndio maana Ethan Hunt akampa hiyo kazi Grace, kwa sababu Grace, kumbuka nature yake alikuwa ni mwizi, kwa hiyo ni mtu ambaye anawahi kuibia pasipo wewe kujua. Bahati nzuri wakafanikiwa bana, wakaenda wakacapture ile, wakaichukua ile the entity, wakaifungia katika hiyo 5D optical data drive. Kwa hiyo ni kwamba the entity haijafariki, ile AI bado ipo, haijasambaratishwa, imehifadhiwa katika sehemu maalum. Je, itaendelea Mission Impossible? Sijajua, kwa sababu habari ni kwamba Tom Cruise hii ndio project yake ya mwisho, anatafuta mtu wa kumwachia Mission Impossible aendelee. Sijui kama ataendelea mwenyewe ama atamwachia mtu, na atamwachia nani, itakuwa kwa staili gani. Moja kati ya Mission Impossible ambayo anasema ni best ya muda wote.